Yaani kuna mshenzi mmoja ameniharibia ile issue niliyokuambia kwamba nilikuwa namfuatilia baba yangu. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amenisikia, sijui manake baba yangu amejuaje. Ameniletea, yani amenionyesha vitu ambavyo kiukweli nilichati na huyo ambaye alikuwa anamfuatilia dada. Dada amejuaje? Anataka sasa hivi mitihani yangu. Unajua mimi shuleni sifanyi vizuri. Kwa hiyo hapa inabidi nikaongee sijui na mwalimu gani. Yule mwalimu Frank naye nilishaharibu. Sijui itakuwaje. Naona hapa baba akimwambia mama kwamba sisomaji. Hivi uliendelea na mipango yako? Uliwezaje kuendelea na hiyo mipango? Mimi nilikwambia achana nayo. Yule ni baba yako. Unaenda kuivunja familia yenu kwa mikono yako miwili. Angalia sasa, utafanyaje? Na unajua wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasubiri kurudia mitihani. Ukifeli huo mtihani, ukarudia darasa, baba yako utamwambia nini? Nilishakwambia rafiki yangu, kaa mbali na mambo ya wazazi. Ni bora ukawa kama mshauri ama msikilizaji tu, hayo mengine ukaachana nayo. Lazima nipange mipango mingine. Siwezi kuogopa kirahisi hivyo. Jana nilionyesha kama vile naogopa, lakini kumbe siogopi chochote. Ngoja nikwambie, nitatafuta mtu wa kuweza kunipa mitihani ya uongo. Nitapeleka ripoti ya uongo. Na unajua nitafanya nini? Kingine ambacho nitakuwa nimekifanya? Kitu nitakachokifanya ni kwamba nitapindua meza na nitamkamata tu baba yangu. Najua nikishamkamata hatakuwa na chochote cha kuongea, hatakuwa na chochote cha kusema. Zaidi sana, yani atabaki tu anatatanika. Na hiyo itakuwa ni njia ya kumtoa sana baba yangu pesa nyingi. Hivi Lara, unajielewa kweli kitu ambacho unakisema? Unajielewa? Mbona unapanga mipango mingi sana? Mbona mimi nakuwa sikuelewi? Yaani mara pesa, mara umwambie mama yako, mara yani mimi sikuelewi kabisa. Lara, badilika. Huu ni wakati wako, umepewa nafasi nyingine ya kuweza kubadilika. Nikisema umepewa nafasi nyingine ya kuweza kubadilika, maana yake ni nini? Ni kwamba anza kusoma kwa bidii. Pambana. Kama unajua baba yako hawezi kukupa pesa bila wewe kusoma, kwa nini usomi? Kusoma sio rahisi hivyo wewe. Kusoma sio kitu ambacho kwamba naweza nikakifanya sasa hivi na kumaliza sasa hivi. Hapana, kinachukua muda. Kwa hiyo mimi usiniambie kuhusiana na kusoma. Tafadhali nakuomba.
Baba, unaendeleaje? Pole kwa changamoto zilizokutokea. Sisi ni wanaume, tunaweza kukaa na kuzungumza. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo umeumizwa, na najua sasa hivi utakuwa unashangaa labda ni nini ambacho kimenifanya mimi nikawepo hapa, lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba nakujali, na sio tu nakujali kwa sababu bibi yuko hapa, lakini mimi kama Richard nakujali wewe kama mzee wangu. Hatujawahi kuwa na mahusiano mazuri huko nyuma, lakini kuanzia sasa hivi, kwa sababu yule mchawi hayupo, yatabadilika. Mwanangu, hebu nisamehe kwa kuweza kufanya yale makosa yote niliyofanya. Sikuwapeni muda ambao mulihitaji wewe na dada yako. Niliweza kumchukua Lucy nikidhani kwamba Lucy angeniondoa majonzi ambayo nilikuwa nayo baada ya kumpoteza mama yako. Kwa hiyo usijali, mimi kuanzia sasa hivi nitarudisha ule upendo ambao hatukuwa nao kama familia. Nitajitahidi tuweze kuwa kitu kimoja tena na tuweze kushirikiana kwa umoja. Richard, mimi kama baba yako na kuomba msamaha. Baba, hauna haja ya kuniomba msamaha. Tambua kwamba hicho chote kilichotokea kilitaka kukufungua wewe macho uweze kuona ni nani ambaye aliyoko karibu yako. Tambua kwamba damu yako haiwezi kukupinga hata siku moja ama kutaka kukuumiza. Lakini mwanamke yule alikuwa ni mtu tu wa kupita na alikuwa anaonekana kabisa kwamba hakupendi, lakini alikuwa na kitu ambacho amekuja kukifuata hapa, na ndio maana kila wakati alikuwa anajaribu ukae mbali na familia yako, lakini wewe ulikuwa hauoni. Angalau sasa hivi unaona. Mwanangu, haya unayoyasema nimekuja kuyajua baada ya muda sana kwenda. Ni miaka mingi nimekaa na huyu mwanamke, lakini hata mimi nilikosea. Huyu mwanamke bado ni mdogo, mimi ni mtu mzima. Nilitakiwa nikae na nile mafanikio yangu ambayo nimeyatengeneza, lakini nilikuwa najikokea moto wangu mwenyewe bila mimi mwenyewe kujua. Kiukweli, hata mimi mwenyewe nilikosea na kukubali kuchezewa.
Eti unalala? Unalala wapi? Yaani hapa nyumbani kwangu umekuja kulala wewe? Una wenda wazimu kichwani mwako. Lucy, ngoja nikwambie, mimi baba yako nimeamka.
Tokea saa 11. Unatakiwa uamke hapo ukapike chai. Sio unakuja unalala. Unalala nini? Unalala hapa kuna kitanda cha kuweza kulala tu bure. Unalala bure, unafikiri wewe ni kuku sasa zinasubiri ziletewe chakula? Wewe ni mtu mzima, ukaamke hapo na ukatafute kazi. Mambo ya kujiliza na kukaa kwa huruma wakati umeshafukuzwa huko, hapa yapo ni kuchangamka.
Baba, hii ni tabia gani jamani? Mbona hata chumbani kwangu ugongi hodi? Ukinikuta niko utupu mwanao. Baba, mimi sipendezwi kabisa na hichi kinachoendelea. Sina furaha kabisa. Baba, unajua kabisa ndo nimekuja jana na unaniona nilivyo na maumivu makali. Kweli unaingia chumbani kwangu hivyo? Unakuja kuniambia nikapike chai? Baba, ina maana wakati mimi nilikuwa siko hapa, ni nani ambaye alikuwa anapika hiyo chai? Eh? Baba, tafadhali naomba usinisimange. Nakujua kabisa, lakini tafadhali.
Hivi unamwambia nani hivyo? Unampangia nani masharti hapa? Ni nyumbani kwako hapa? Unafikiri unaweza kutoa masharti ukanipangia mimi masharti? Sikiliza nikwambie wewe, unanisikia vizuri Lucy? Hapa ni nyumbani kwangu, umeshindwa kukaa huko kwa mume wako, unakuja hapo unataka kunipangia mimi masharti, unataka kunipata kichwani. Yaani baba yako mtu mzima na ndevu zangu zote zimejaa kidevu zikasambaa mpaka zikafika zikakutana na kichwa. Unataka kunipangia mimi mambo ya ujinga? Usiniletee upumbavu wewe, inabidi ukae na kufikiria.
Baba, unataka mimi nikatafute kazi wapi? Sasa hivi unafikiri watu watanionaje? Ni kwamba nimechanganyikiwa? Baba, hebu nipe muda niweze kuwaza ni kitu gani ambacho nataka kufanya, lakini haitokuwa busara kwa wewe kuniondoa hapa nyumbani hivyo. Baba, tafadhali. Najua mimi sijawahi kufanya kitu chochote bora kwako. Bora ni nikiwa na pesa, lakini nikiwa sina pesa mimi ni kama takataka tu, na nalielewa hilo. Tafadhali baba.
Hebu amka hapo kitandani, huo huruma hutotufikisha mahali popote, na ukatafute mwanaume wa kukuoa. Sije ukanipigia kelele baba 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 baba. Baba nini? Mtu mzima halafu unakaa kama mtoto tu. Hebu amka huko.
Bibi, unadhani baba na Richard kweli wataweza kuongea vizuri? Unajua napata mashaka. Hawa wawili hawajawahi kukaa na kuongea meza moja hata siku moja. Inaweza ikawa ni tatizo kwa hawa wawili. Bibi, mimi natamani baba na Richard waweze kuongea vizuri. Natamani waweze kuwa kama zamani. Natamani kuweze kuwa na upendo ambao uliokuaga. Lakini sitamani kuona hivi vita vinavyoendelea. Mjukuu wangu, hata mimi natamani iwe hivyo. Nimeongea na Richard, naamini kwamba amenielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo usijali, tuendelee kuomba Mungu huko ndani mambo yao yameenda vizuri. Wacha pressure. Mimi najua kabisa Richard sasa hivi amekomaa kiakili, na sidhani kama anaweza kasumbuliwa na mambo madogo kama hayo. Nikwambie tu, watapatana. Kuwa na amani na imani pia. Bibi, hamna kitu ninachokipenda kama hicho. Kwa kweli, hakuna kitu ninachokipenda kama hicho na nitakachokuwa nafurahia. Bibi, natamani tuwe familia ambayo iliyokuwa zamani, wakati mama yangu akiwepo. Tulikuwa tunakula pamoja, tukipata matatizo tunakaa na kuzungumza pamoja. Bibi, na wewe pia ukaongezeka ukawa mwanafamilia, sio lazima uondoke na kwenda kwako kwa sasa. Unaweza ukakaa hapa na sisi. Nikae hapa hapa mjukuu wangu, eh? Halafu kule kwangu ni nani ambaye atakaa? Uone kwamba itakuwa ni tatizo? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Na nikwambie tu, kwanza kabisa mimi natakiwa nianze kurudi kule kwangu nikapaangalie panaendeleaje. Mkishapatana itakuwa ni furaha yangu mimi kuona familia yangu imeshikana. Najua hata biashara ambazo zilizopo mtaziendesha kwa umoja, na wewe na mume wako, ni nyumba yenu inakamilika mweze kwenda. Bibi, jamani, kumbe inakaribia kumalizika. Asante bibi.